Na mtazamaji wangu, leo hii ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2026, swala la kusahaulika kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole linaonekana kuwa ni swala ambalo halitaweza kuwezekana kamwe, tofauti kabisa na kile ambacho uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan unazidi kutarajia kutoka kwa idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania. Mtazamaji wangu, swala hilo leo hii Mheshimiwa Josephat Gwajima mchungaji ameweza kulizungumzia sawia. Mheshimiwa Josephat Gwajima pia ameweza kuzungumzia uhuru wake Mheshimiwa TunduLissu. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, itaweza kuwa ni jambo jema kwa wewe hapo iwapo mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Naam, mtazamaji wangu, leo hii mchungaji Mheshimiwa Josephat Gwajima ameweza kuzungumza kwa mara nyingine katika ibada ambayo ameweza kuiongoza. Ameweza kuzungumzia swala la utekaji na hata kuzungumzia kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole na kutoa ombi kwa uongozi ulioko madarakani kuweka juhudi ya kupatikana kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole, ijapokuwa familia imeweza kufungua mashtaka kuhusiana na kutoweka kwa Mheshimiwa Humphrey Polepole. Mtazamaji wangu, hili hapa ama hili ambalo limeweza kutokea leo hii linazidi kudhihirisha wazi kwamba kila mipango iliyokuwa imeweza kupangwa na uongozi ulioko madarakani haiendi jinsi ambavyo walikuwa wakitarajia. Kauli moja ya uongozi ulioko madarakani iliweza kuzungumza awali ni ya kwamba kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kutekwa, ilikuwa imeweza kubainika kwamba katika miezi 6 tu Watanzania wataweza kumsahau Mheshimiwa Humphrey Polepole na wataweza kuendeleza kazi zao za siku baada ya siku na kuendelea na mambo mengine. Kauli iliyoonekana ya kwamba uongozi ulioko madarakani uliweza kuamini Mheshimiwa Humphrey Polepole ataweza kusahaulika baada ya miezi 6 baada ya kutekwa kwake. Mtazamaji wangu, mimi hapa ninaamini hilo litakuwa ni jambo ambalo halitawezekana. Sote tunafahamu jinsi gani ambavyo katika swala la mitandao ya kijamii umaarufu wake Mheshimiwa Humphrey Polepole unazidi hata baadhi ya viongozi walioko serikalini, na pia kile alichokuwa kikizungumza Mheshimiwa Humphrey Polepole kiliweza kufanikisha na kufurahisha idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania. Manifesto na hata maneno mazuri aliyokuwa akizungumza Mheshimiwa Humphrey Polepole yaliweza kuwa ni maneno mazuri. Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kuwa miongoni mwa viongozi waliokuwa wakiongoza katika chama cha CCM, yeye akifuatiwa naye Mheshimiwa Gwajima. Na mtazamaji wangu, ndipo ambapo kile kinachozidi kuonekana upendo ulioko kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole sio upendo bandia, sawia na Mheshimiwa Josephat Gwajima. Mtazamaji wangu, ningependa kukufahamisha wazi ya kwamba ingekuwa ni hawa viongozi wengine walioko katika serikali ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan hivi sasa wakiwa wameweza kutoweka kwa njia hiyo, mtazamaji wangu, wa Tanzania wengi wangekuwa wameweza kuwasahau. Kwanza kabisa tunafahamu jinsi gani ambavyo baadhi ya raia wapo na uchungu kwa idadi kubwa ya vijana jenzi walioweza kuaga dunia katika maandamano yaliyoweza kupita, sawia na wale walioweza kutoweka kwa kutekwa. Na ndipo ambapo leo hii baada ya Mheshimiwa Josephat Gwajima kuzungumzia swala la utekaji na hata kuomba Mheshimiwa Humphrey Polepole aliko kuweza kujulikana, mtazamaji wangu, wa Tanzania wengi wameweza kusimama naye. Pia tumeshuhudia ambapo Mheshimiwa Josephat Gwajima ameweza kuzungumzia swala la Mheshimiwa TunduLissu. Mtazamaji wangu, haitakuwa ni jambo jema kama hadi leo hii tutaendelea kuamini kesi inayozidi kumkabidhi Mheshimiwa Lissu ya uhaini iliweza kuwa ni kesi ya ukweli. Mtazamaji wangu, katika siasa hakuna jambo ambalo hutokea kwa bahati mbaya. Hivyo basi katika kesi hii yake Mheshimiwa TunduLissu, kesi ya uhaini, mtazamaji wangu, ni kweli alichoweza kukizungumza mmoja wa mawakili wake Mheshimiwa Lissu ya kwamba Kuna watu husika wapo nyuma ya kesi hii. Mtazamaji wangu, leo hii Josephat Gwajima hilo ameweza kulithibitisha na kuomba uongozi ulioko madarakani waweze kufanya haki iweze kupatikana. Na mtazamaji wangu, ukiona maneno ama kauli zote alizoweza kuzizungumza Mheshimiwa Josephat Gwajima, maswali mengi yameweza kuzungumzwa. Je, Josephat Gwajima haogopi kutekwa? Mtazamaji wangu, sote tunafahamu maneno ni ya kweli aliyoweza kuzungumza Mheshimiwa Josephat Gwajima, na hata kama ataweza kutekwa, mtazamaji wangu, ukweli huwa ni jambo la muda tu, bali kuna kipindi na wakati ambapo ukweli huo utaweza kujidhihirisha kwa njia zozote zile. Na mtazamaji wangu, kwa kuwa ukweli ndiyo jambo ama ndiyo usimama, mtazamaji wangu, wa Tanzania wengi wameamua kusimama na maneno yake Mheshimiwa Josephat Gwajima aliyeweza kuyazungumza leo hii. Ila mtazamaji wangu, hii hapa pia leo hii nazidi kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo uongozi ulioko madarakani kweli uko madarakani tunavyozidi kuongea kikatiba, ila wale walioweza kuwateua viongozi hao hawana upendo kama walivyo na upendo kwa kina Mheshimiwa TunduLissu na kina Mheshimiwa Humphrey Polepole. Hii ikidhihirisha wazi kwamba viumbe hai ambao wanazidi kusimama na kina Mheshimiwa Humphrey Polepole na Mheshimiwa TunduLissu ndio ambao hawakuweza kuhusika katika kupiga kura uongozi ulioko madarakani, na wale ambao hawakuweza kupiga kura katika serikali yake Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa mara nyingine wanazidi kutoonekana wakionyesha ushirikiano na uongozi huo ulioko madarakani. Hii hapa ikiendelea kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan umeweza kukataliwa pakubwa bila uoga wote ule. Hii ikiendelea kudhihirisha wazi uongozi huu utaendelea kuwa na changamoto siku baada ya siku kwa ajili ya kujaribu kurejesha imani kwa idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania, kwani siku baada ya siku uongozi huu unazidi kukosea raia. Kwanza kabisa tunafahamu jinsi gani ambavyo idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania wapo na hasira na uongozi huo baada ya maelfu ya vijana jenzi kuaga dunia kupitia kupigwa risasi katika maandamano yaliyoweza kupita, na pia raia wengi wa Tanzania, sio wadogo kwa wakubwa, wapo na kisasi na uongozi ulioko madarakani kwa kesi feki ya uhaini inayozidi kumkumba kiongozi Mheshimiwa TunduLissu na wale wanaozidi kutopatikana na jamaa zao na familia zao kwa ujumla, ambao waliweza kutekwa na kutoweka katika hali ya njia tatanishi. Kwa mfano Mheshimiwa Humphrey Polepole sawia na Agostino Polepole aliyeweza kukwepa ama kuponea katika swala la utekaji. Je, mtazamaji wangu, unakubaliana na alichoweza kukizungumza Mheshimiwa Humphrey Polepole? Kunradhi, unakubaliana na kile ambacho kimeweza kuzungumzwa naye Mheshimiwa Josephat Gwajima leo hii katika ibada ambayo ameweza kuiongoza? Usisahau kutuachia maoni yako katika uwanja comment section. Muhimu kabisa uweze kusubscribe, like video hii na kushare kwa makundi mawili ama matatu. Bye bye until the next video.